Watu wenye ulemavu wa ngozi wanazidi kuishi kwa hofu na woga siku zote. Mlemavu wa ngozi anawindwa kutokana na viungo vyake na watu wenye imani potofu za kishirikina, hali inayowafanya wengi kubaki na ulemavu ama wengine kupoteza maisha kabisa eti kisa utajiri na vyeo. Hofu kubwa ni kwa watoto ambao hawaelewi kwa nini ngozi na viungo vyao vina thamani.
Ule uhuru wa kucheza huwezi kumwachia uhuru kama watoto wengine, kwa sababu kama hivyo unaweza ukasema labda umwache, baadaye ukaja kushtukizia mtoto hayupo, kwa hali ya mazingira yenyewe jinsi ilivyo imeharibika.
Aisha Mohamed ni mama wa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi. Hutumia muda mwingi kuwa karibu na mwanaye ili kumlinda dhidi ya watu wenye nia mbaya.
Kiukweli ukatili bado upo, watu wakubwa tu wanafanyiwa vitendo vibaya. Kwa hivyo siwezi kuwa na imani na hasa na huyu mtoto mdogo. Mtu mzima na akili zake anafanyia vitendo vibaya. Hata miezi miwili haijakwisha yupo mtu ambaye anafanya vitendo vibaya. Kwa hivyo bado imani zetu haziwezi kukaa sawa kwa kweli. Bado tuna masikitiko, bado tuna hofu, bado tuna mashaka. Sababu ndo kama hivi mambo bado yanazidi kuendelea.
Imani potofu dhidi ya watu wenye ulemavu huu inazidi kushamili kila itwayo leo barani Afrika, hususan hapa nchini Tanzania, licha ya serikali na wadau mbalimbali kuonesha juhudi ya kulitokomeza suala hili, ambapo waziri mwenye dhamana anawaomba wadau mbalimbali kuendelea kuunga mkono juhudi za kuelimisha jamii juu ya watu wenye ualbino.
Wengi na habari nyingi iliyoenea duniani, wengi wamezungumzia kuhusu mauaji, lakini wanasahau kuna changamoto nyingine kubwa zaidi, changamoto ya unyanyapaa, ambayo hii inasababishwa na vitu vingine viwili: kutokuelewa, kutokufahamu tu, lakini pia na ile tabia yetu ambayo ni sehemu ya kutokuelewa, ya kudhani kwamba kuna binadamu ambao wako kawaida zaidi na wengine hawako kawaida zaidi. Na hili tabia hii ya upotofu naweza nikasema inatokana na dhana ya kufikiri nyie mliokuwa wengi au wale waliokuwa wengi ndio wa kawaida zaidi, lakini kumbe ukweli ni kwamba binadamu wa aina yote, wenye ualbino, wasioona, walemavu wa viungo, wanaotumia lugha za alama, warefu, wafupi, Waarabu, Wahindi, Waingereza na kadhalika, wote hawa ni sehemu ya mjumuiko wa binadamu.
Ripoti inataja kuwa kila kwenye watu 19 mmoja ana vinasaba vya ulemavu wa ngozi, hivyo waweza kuwa wewe au mimi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Tanzania, mimi ni Samuel Mwalongo, Citizen Nipashe.